Anachungulia. Shh, wanapita. Tunangojea mpaka wapite. Wakishapita, Father in the name of Jesus, mwingine anachungulia. Hapa hata kuchungulia hatuchungulii, hata wasiwasi hakuna. Ni wakati kanisa la Bwana tumrudieni Bwana. Ni wakati kanisa la Bwana tumaanishe na kumrudia Bwana kwa kumaanisha. Tumtafute Bwana na roho yetu yote. Kabla sijakuja hapa nilikuwa Life Challenge Africa. Nimeenda kununulia mchungaji kitabu ambayo inasemekana What Every Christian Must Know About Muslim and Islam. Na kufika pale nimekutana na Professor Haile. Amekatwa mguu moja akiwa 12 years old. Na leo hii ako 63 years old. Na nikaona anavuruta ile mguu wake. Na saa ile amenisalimia, ananiambia Adam Haj, Bwana asifiwe. Nikaangalia, tulikuwa na mke wangu, nilishindwa hata kumjibu, machozi ikanitoka, nikaondoka tu na nikaelekea. Kwa sababu gani? Bado mguu imekatwa, lakini Bwana asifiwe haijatoka kwa mdomo yake. Anamfurahia Bwana katika ile hali, anavuruta hiyo, ametengenezewa ingine ambao anaivuruta, na akanisalimia. Mimi niko mzima kabisa, with two hands, with two legs. Ananisalimia na anasema Adam Haj, Bwana asifiwe. Can you imagine? Siku ya leo ni siku kanisa la Bwana lifikirie tena upya wokovu wake. Siku ya leo ni siku kama kanisa la Bwana tumaanishe na tuseme ya kwamba tunaweza kumrudia Bwana. Amen. Tuinue tu juu mkono wetu mbele za Bwana. Mungu atubariki. Mungu atuongeleshe, Mungu atuinue na Mungu atusimamishe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi ambaye umetupa nafasi kama ya leo tukaweze kusikia neno lako na ukaweze kutubariki. Tunaomba Bwana ukakue pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukatubariki. Tunaomba Bwana ukatudumishe. Tunaomba Bwana ongea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana na Mungu atakubariki. Jesus, I love your body. Nataka kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa pili. Leo nitaeleza ushuhuda wangu, nitajaribu kwenda kwa kina zaidi. Wale ambao mko hapa mtakuwa mmebarikiwa sana. I tell you the truth. I tell you, kwa sababu sijapata nafasi ya kueleza miaka 10 ile ambayo imehappen kwa maisha yangu. Sijawahi kupata nafasi. Hata maisha yangu ya kusoma na kila kitu, sidhani kama kuna kanisa ambayo nimeshawahi kupata nafasi kuweza eleza mambo yote at time. Lakini naamini leo nitakuwa naenda polepole, watu watafahamu mambo mengi hamkuwa mnayajua. My best thing is to inform you. Nikiweza kuwa inform, ni wa encourage, ni wajenge, mimi nitakuwa nimefanya kazi. Siku ya Jumatatu nikiondoka, Mungu atakuwa amenibariki. I tell you the truth. Mlango wa pili nasema aya 5, basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akuonyeshe mtoto huyu? Basi Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakuwa naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Nataka tu kutoa ushuhuda wangu jioni ya leo, na nataka kupeana kichwa cha ushuhuda wangu: ukijipeana utarudishiwa.
Ukijipeana ama upeane kwa Bwana utarudishiwa. Kama vile ambavyo tunaona maisha ya Musa wakati mama yake alimpeana akaswim akafika mpaka kwa binti ya Farao. Kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba alirudishiwa mama yake na mama yake akaweza kumnyonyesha. Kila kitu cha Mungu hakiwezi kupotea. Kila kitu cha Mungu, the seed of God, haiwezi kupotea. Kila wakati unapojitolea kwa Mungu, ukatoa pesa yako kwa Mungu. Mimi niko na miaka 10, pesa yangu yote inaenda kwa kusaidia Wasomali. 10 good years. Na kila wakati ninapopeana ndipo ninaporudishiwa. For your information, nikushangaze, niko na miaka 2 sijawahi kununulia mama nguo. Kila wakati ninapobeba manguo ninaenda kusupply kwa Wasomali, ninakuta mama ananiambia amepata nguo mpya. Kwa sababu kitu ya Mungu nimejifundisha haiwezi kupotea. Ukipeana maisha yako kwa Mungu utarudishiwa ikiwa na furaha, ikiwa na amani, ikiwa na uzima. Ukipeana pesa yako kwa Mungu utarudishiwa ikiwa na baraka, ikiwa na amani. For your information, kuna pesa ambazo hazina baraka na kuna pesa ambayo hakuna amani. Nimehudumu miaka 10, si kidogo, ninajua. Kuna pesa hakuna baraka. Yaani mtu ako na pesa lakini haijawahi kubariki yeye. Na iko na pesa, badala ya kuleta baraka inaleta vita kila siku, hakuna amani ndani. Ninaomba Mungu afanye pesa yenu iwe na baraka. Naomba Mungu afanye pesa yenu iwe na amani. In the mighty name of Jesus. Sasa zamani kidogo, mzee mmoja anaitwa Haji Muhammad akaoa mama anaitwa Mama Halima. Wakaoana. Walipooana, baba anasema akakaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Hajawahi kuniambia approximately ni miaka ngapi, lakini alikaa sana bila yeye kupata mtoto. Akajaribu kila pahali, lakini mama yangu anasema alivau ya kwamba hataoa mwanamke mwingine mpaka mama azae. Mama akizaa atakuwa na freedom ya kuoa wanawake wengine. Akakaa, baada ya muda akaenda hija. Wakati wa kuzunguka hija, watu wanapeleka maombi yao, na yeye akapeleka maombi yake, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wake, ukinipea mtoto nitakupea aweze kukutumikia na hatawahi kukanyaga shule ya wazungu. That was what he swear. Hatawahi kujua kizungu, hatawahi kukanyaga shule ya kizungu, hata najisiwa na wazungu. Kwa sababu kwetu mpaka leo wanaamini wazungu wananajisi watu. Mwaka iliyofuatiwa nikazaliwa. Nilipozaliwa nikakaa nyumbani, nikanyonyeshwa 8 years old. Miaka ngapi? 8. Baba akabeba bagi yangu, hata alikuwa sijui naenda wapi. Huyo safari mpaka kwa mwalimu wangu wa kwanza anaitwa Abud Umar Mansur, akanipeana kwake, akaapa kiapo, akaambia mwalimu, nyama yote ni yako, mfupa ni yangu, roho ni ya Mungu. Akikufa lete mfupa nitazika, lakini nyama chapa iishe yote na waya. Na mzazi ananunua waya anapea mwalimu. Kila mzazi, mimi sikumbuki babangu alinunua waya gani, lakini kila mzazi wakati wa kuapa anapea mwalimu waya, na akakula kiapo na akapea mwalimu pesa na akaondoka. Maisha yangu yakaanza pale nikiwa mtoto. Unaamka saa 11, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mmesikia? Inakuwaga huku Nakuru, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mmesikia? Hapo saa 11, mtoto mdogo vile ulivyo, unaoga maji baridi. Ukishamaliza kuoga maji baridi, unapeana Kurani yako kwa mwalimu. Unasimama mbele yake, unampea. Unasimama hatua mbili nyuma. Pa ile page umefika ndio unaanza. Kama ni the book of John, unaanza the book of John. Kama ni the book gani unaanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, tanzilal azizir rahim. Unamaliza yote, the whole, kama ni kitabu ya John chapter number 1 yote ndio akupe uende ukakunwe uji. Kama haujamaliza umekosea. Kuna adhabu aina tatu. Kuna pahali inaitwa Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni pahali ambapo anasema Ibrahim amesimama, inatengenezwa pulpit. Ikishatengenezwa pulpit, Qur'ani yako inawekwa juu, kamba inashukishwa kutoka pale. Ikishashukishwa kutoka pale, unafungwa kamba mkono, unainuliwa kiasi ya kwamba mguu yako haikanyagi chini. Mwalimu atakuja kukuona saa ile utapiga kelele umwambie mwalimu, nimememorize. Kama itabidi siku tatu, he doesn't care. Hayo ndiyo maisha ambayo tumelelewa nayo, ya kutishiwa na kufundishwa dini na kuambiwa hakuna njia nyingine. Kuanzia nikuwe 8 years mpaka nifikishe 24 years nikaokoka, sijawahi kumiss swala moja hivi hivi, swala sijawahi kumiss. Kuanzia asubuhi saa 7 jioni. Sikupenda, tunatandikwa tukiwa watoto na waya. Ukose tu moja waya. Wacha hiyo sasa. Ifike wakati wa interschools competition, Madrasatul Kamal, Madrasatul Fatah, madrasa gani, na wazazi wamewekwa pale competition sasa, na wewe ndio umechaguliwa, utacompete, utasaidia madrasa yako kuwin. Sasa tunashindana kucompete the Quran, kuhafidh, hifadh. Sijui mnasemaje kumemorize, kizungu hii ni ngumu. Kumemorize Quran. Na unajua siku hizi hata kwa shule ya nursery, Sunday school, hakuna competition. Mimi nangojea wakati wazazi watakaa Redeemed Gospel, Kingdom Seekers, sijui nini, wanaweka competition ya watoto wetu. The Body of Christ International in Nakuru. Mtoto gani ana memorize zaidi? Na kila mtoto anawakilisha kanisa yake. That day mnialike, I will be a judge. I'll be very happy. Kwa sababu sisi kama naweka hii mambo ya Mungu ndani ya watoto wetu, unajua watakaa katika njia za Bwana. Unajua hakuna, si rahisi kupata mtoto wa Kiislamu ameharibika. Na ukipata ameharibika, chunga sana. Ama angalia jina yake ya pili, Muhammad Kimani labda. Sinasema ukweli? Angalia jina ya pili. Lakini ukipata majina mbili tatu zimefuatana, ujue baba alikuwa very serious. Unajua kuna wengine huko Garissa na huko Northeastern, mtu anakuja tu, you know Christians are very funny. Mungu asaidie Wakristo. Mtu anakuja kwa Msomali, anasema habari yako mzuri, nataka kazi. Anaajiriwa kazi ya kupanga nguo. Kesho yake Msomali anamuuliza, wewe ni Muislamu ama Mkristo? Kwa sababu hataki kufutwa kazi. Anasema hata natamani kuwa Muislamu. Haya, anapigwa shahada. Ashhadu an la ilaha illa ilaha illa Allah illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah rasulullah. Kuanzia leo jina yako ni Muhammad. Sasa Chalia anatowekea pale anaitwa Muhammad Kimani Kariuki. Lakini amekuwa Muislamu kwa sababu ya, na unajua Kristo tunapenda kujiuza tu kwa sababu hiyo. I don't know. Mimi sijawahi kuona Muislamu amekuwa Mkristo kwa sababu ya kazi. I have never seen. Lakini Mkristo, angalia tu saa hii msichana wa Kiislamu ukitaka kuoa mpaka ukuwe Muislamu. Msichana wa Kiislamu. Lakini wasichana wetu wakitaka kuolewa na Waislamu ni lazima wao wakuwe Waislamu. Na they don't care. Ai, sasa si mimi nataka kuolewa, mimi naenda tu na yeye tu hivyo. Nita intercede mpaka siku ile ataokoka. Unaenda kuintercede kuzimu. Kesho yake unakuta dada amefunga maleso magambis kubwa kubwa, macho imetoka pale kwa sababu sasa majini zote zimemuingia, macho yake imekuwa overred. Afadhali uzaliwe kuwa Muislamu kuliko ukuje kuwa Muislamu, kwa sababu zinaingiaka kwa fujo. Sasa unakuta mama pale anaitwa Fatiha Nyokabi wa Wairimu. Fatiha anakuangalia hivi mpaka unatamani kutoroka. Mimi nawaangaliaga hivi najua. Kwa sababu gani? Sisi iko makosa, hatujalea watoto wetu katika njia za Bwana, na tumefanya hii Ukristo very cheap.
Jamani, mbona sinafanya Ukristo cheap? Na hata Muhammad bado kutoa damu, na dini yake anafanya very expensive. Na Yesu ametoa damu, na sisi tunafanya dini ya Yesu very cheap. Why? Mimi mpaka leo bado kupata jawabu. Ninangojea siku ambayo ninaweza kupata jawabu. Msichana naambia kijana, unataka kunioa? Ndio. Twende kwa Apostle William Kimani. Ukapigwe power, ukishapigwa power uokoke, ubatizwe, uongee kwa ndimi, ndio ukuje kunioa. I have qualification. Siku hiyo ndo nitajua wasichana wetu. Si tunajuaga tu katika msikiti vile tunaongeaga. Tunasema wachaneni nao, unaona wasirali hao. Hawana hata sasa hivi unaweza muoa yeye kwa 4 months. Angalia wengi wanaoolewa na Waislamu wanakuwa divorced baadaye. Kwa sababu gani? You are so much cheap. Umeambiwa tu kama unataka nikuoe kuwa Muislamu, hakuna shida, unakuja tu. Nakwambia Msomali akikuona you are very cheap, hakuna siku atakuheshimu. Na tumekosa heshima, hata Mungu anashindwa kutupea heshima kwa sababu sisi wenyewe hapana jiheshimu. Mpaka siku ambayo itafika sisi wenyewe tutajiheshimu, ndio tutaweza kuheshimu Mungu. Wewe hapana weza kuheshimu Mungu kabla hujawahi kujiheshimu mwenyewe. We are not proud of ourselves. We are not proud of Christianity. Na ninaomba Bwana nitakapotoka hapa, Wakristo wa Nakuru wawe proud kuwa Christian, wawe proud kuwa Christian, wawe proud. Unajua siku moja kama 12 years ama 13 years, I don't remember. Mimi napewa madrasa 1 week, mamangu alikuwa mgonjwa. 1 week peke yake kuja. Na saa ile mimi napewa 1 week, mama iko mgonjwa. Baba ameambia mimi osha gari. Nikaosha gari, nikaosha gari, nikaosha gari. Yeye ameacha ufunguo. Mimi nikasema kila siku mimi naona vile gari inapelekwa. Wacha leo mimi napeleka. Nikawasha je. Nikaweka free, ilikuwa kwa mteremko. Sasa mimi hapana jua kuweka gear, nikaweka free, ilikuwa hii ni handbrake mimi natoa. Gari ikaanza kuteremka. Ikateremka, mimi na control tu. Na kanyaga tu brake. Sinajua vile baba anapelekaga. Na vile nimeona watu wanapeleka napeleka brake. Kufika kwa lami kutoka kwetu ni mteremko, kuja kufika kwa lami mimi nimechanganyikiwa. Kanyaga brake, nikainua handbrake ikasimama. Traffic ikakuja. Traffic ilipokuja akaniangalia. Akafungua, akaslap mimi. Mshenzi wewe. Akaniingiza mimi kwa gari, yeye pia akaingia kwa gari, huyo paka police station. Toa viatu, mimi natoa viatu. Siku hiyo ndo nimeona police station za Somalia vile mbaya. Nikaekwa hapo ndani. Watu wengine wako hapo, kila mtu na makosa yake yake tu amekaa hapo. Sasa wakaniambia, kijana, lazima utaita wazazi wako. Ukishawaita uje hapa ufanyiwe kesi. Sasa hawakujua baba yangu ni nani, na mimi sijawaambia. Nikainua simu nikaambia baba, baba, mimi nimepeleka gari yako. Umepeleka gari, wonderful. Umefanya kazi mzuri sana. Unajua babangu anapenda watu ambao wanajirisk. Sijui kwa sababu gani nilipookoka hajaniambia wonderful. Sijui kwa sababu nimerisk maisha yangu. Nimepoteza pesa yangu yote na kila kitu kwa sababu ya wokovu. Akaniambia sasa uko wapi? Nikamwambia police station. Sasa mzee akaingia, hakuwa na gari nyingine ni hiyo moja. Sasa ile anapita, ile mtu in charge amekuja mbio, ameuma salute. Yes, Haji Muhammad, iko shida gani? Wala. Mzee akamwambia iko mtoto wangu yuko hapa ndani. Sasa huyo OCS akawacha baba haraka haraka akija polepole. Unajua mzee ni mzito. Hii ni wokovu tu imefanya hivi. Hata mimi zamani ilikuwa hivyo. Sasa akakimbia mbele. Alipokimbia mbele akaambia yule ako hapo in charge, anaandika andika. Wewe iko mtoto mdogo hapa. Kwa sababu gani nyinyi wanaingiza hapa? Akamuuliza kwa sababu gani si tumempata na makosa? Ndio, wewe bado jua ni mtoto wa Haji Muhammad. Hiyo mtu amestuka. Amekimbia ndani. Amepata mimi pale ndani. Ameinamisha mimi. Wewe mbona hujatuambia wewe ni mtoto wa Haji Muhammad? Mbona hukutuambia? Nyamaza, nyamaza usilie. Baba yako asisikie. Vaa viatu. Nikavalishwa. Kwenda nikafukuzwa. Hata baba hajafika, baba akashika mimi mkono akaniambia, unaweza kurudisha gari? Nikamwambia baba sijui kurudisha. Akaniweka ndani. Akaniambia kaa hapa uone. Sasa mara nyingi wewe iko ndani ya cell kwa sababu watu bado jua baba yako. Sasa ile watajua baba yako. Diabetes akijua baba yako, wewe mbona hujatuambia wewe ni wa Yesu? Wewe fanya haraka, vaa viatu.
Ninapoyumba kibosi kanifukuza. Oh,
Siku moja mimi nilikuwa missionary Garissa na Life Ministry.
Mke wangu naye ananikimbia kisa
Sasa tunatoka usiku kufanya huduma fulani, tunakuja usiku. Kufika usiku, unajua Mungu akikupea spirit of boldness in time. Kufika usiku, askari wengine mbili wamekuja.
watoto wangu shuleni wanafeli, natoa ada mpaka naishiwa.
Wapi kitambulisho? Hakuna.
Wo,
Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi fulani. Kazi gani? Kazi fulani tu ya embassy fulani ndio mimi nafanya, nawakilisha wao hapa. Kaambia unafanya embassy? Ndio. Mimi nitaweka wewe ndani.
Jehova Rafa,
Wanataka kutoa pingu. Sasa ni Wasomali. Wanataka kutoa pingu ile askari inaitwa nini? AP. Ile hapana, hakuna station, wanashika wanapeleka kwa chief. Inaitwa AP. AP hiyo sasa. Nataka kushika mimi. Mimi nikaambia wao kabla hujashika mimi, ngoja naongea na bodyguard yangu. Wakaangalia, kwani umebeba bodyguard? Nikaambia mimi nafanya na embassy, lazima nipewe bodyguard. Na nikageuka nikaambia yule malaika ya kwanza, rababoshanai entabroka rababoshina. Nikageukea pili nikaongelesha. Yaani ninamwambia afanye bidii alete nguvu kutoka heaven ikuje inisaidie. Ile askari ingine akanongenezea mwenzake kwa Kisomali akasema, huyu ni mwendawazimu mpya. Na akaniacha nikaenda zangu. Yaani wanafikiri ni mwendawazimu mpya ameingia kwa town. But tulishindiliwa kwa hiyo dini. Let me tell you something. Sisi kufika class 7 faslu sabi ama faslu akhir, that is class 8 faslu thamin, tulikuwa hafidhul Quran tayari. Akili yetu imebadilishwa, imegeuzwa, imewekwa Quran ndani. Hakuna kitu ingine. Quran peke yake. Wameshindia vitu yote ambao wanaweza. Si kupenda kuchapa. Saa hiyo bado ona baba. Isipokuwa 1 week mimi nimepewa off. Hakuna kuona baba yako. Wewe umekuja, wengine wanakufa. Wengine wametoka sijui Uganda, sijui Tanzania, sijui wapi, wanakuja kutafuta elimu. Kwa sababu unaenda kutafuta elimu pale yote inapatikana. Ukisikia iko mwanachuo nyingine kubwa, unaenda kwake. Wacha nao watu wanasoma jua kali. Hii watu wanasoma jua kali mama. Hii jua kali. Mimi nimefundishwa na kina Ahmad Badawi Jamalul Layl. Baba yake analeta dini ya Kiislamu East Africa mzima. Not East Africa but the whole of Africa. Sharif Muhammad bin Said al-Bidh nimekaa chini yake miaka 5. Huyo ni mjukuu wa Prophet Muhammad. Mjukuu anakuambia mambo ya babu yake. Nimekaa chini yake. Sasa nikisimama hapo usifikirie ni jua kali ingine. Hii kichwa yangu wamegeuza, wamesomesha, wameinvest. In fact wameinvest. Ni tulipotoka Lebanon walikuwa wanatuambia vile wameinvest kwa maisha yetu na wanatarajia sisi to take over. Tulikuwa part of Abuja Declaration ya 2010 ya kurudisha African continent kuwa Waislamu. Lakini nashukuru Mungu anaanza kutubadilisha sisi mmoja baada ya mmoja. Na hiyo haitatimia in the mighty name of Jesus. Wacha mimi nikwambie kitu moja. Unajua watu wengine wanaona pastors hawajaelewa pastors ni nani. Wacha nikwambie, sisi hapana watu rahisi. Unakumbuka wakati wa constitution review ya Kenya, mkapiga referendum, si kulikuwa na mambo ya Kadhi Courts ndani? Nani ameenda kuambia Kibaki habari ya Kadhi Courts? Enda uliza watu wote watakwambia ni Adam Haji. Yaani nimesoma hata kushinda wale wenye Kadhi Courts. Nimesoma nikawashinda, nikakuwa proposed kwenda kueleza mzee mambo ya Kadhi Courts na vile kikaa ndani ya constitution ni mbaya, na mimi naeleza advantage na disadvantage. Nimeingia State House na watu wakaniuliza habari ya State House, nikaambia hiyo si pahali unaweza ingia haraka na utoke haraka, ni pazuri. Sasa ukisikia ninasema kitu, ninaongea kama msomi. Umeelewa? Ninaongea kama mtu ambaye nimesoma. Na unajua Mungu ashikigi watu ambao hawajasoma, anashika ile akili yao iko juu zaidi. Lakini lazima sisi tunajitolea tangu tukue wadogo. Nikalelewa hivyo. At the age of 14 years wamebeba mimi mpaka Lebanon. Saa hiyo mimi nafanya diploma. 14 years, the youngest person. No, not Lebanon, Yemen. Kwa town inaitwa Aden, Mimi niliingia pale 14 years, hakuna baba, hakuna chochote. Ni mwalimu anabeba wewe, ana hand over wewe kwa mwalimu mwingine. Hakuna wazazi ndani. Sasa wewe ni mali ya Mungu, ni tithe. Tithe. Fika pale nikapewa kwa mwalimu mwingine sasa. Kukaa pale kusoma dini. Hakuna kitu kingine. Kusoma tu dini for 3 years. Kusoma katika mji wa Aden. Unakutana na wale wazee wa zamani, wale mangudi wanajua dini, wanakaa na wewe, wanakusomesha, wanakupea mambo yote. Hapo ndipo siku ya kwanza nimekutana na falak. Falak ni ujuzi wa kujua kutumia majini.
Sina mali, oh,
At the age, I think 15, nimekaa mwaka moja. Nikaanza kuonyeshwa mzee mmoja hapo.
na feri mpaka
Almarhum saizi amekufa. Vile ambavyo anaoperate na majini. Ndio nikaanza kuelewa katika macho ambayo sisi hatuoni iko vitu vinatendeka. Na mpaka leo kwa Ukristo wewe hapana weza badilisha mimi ya kwamba hapa juu ya anga iko kitu ina happen. Labda wewe hapana weza kuamini, but here, up here kuna kuaga na vitu vina happen, ima kwa njia ya Mungu ama kwa njia ya shetani.
nionyeshe njia.
Sasa unaanza kusoma falak. Kitu ya kwanza unafanya, una fast 21 days, hakuna kukula. 21 days hakuna kukula. Wewe ni kukuja kumeditate. You know meditating? Mnafanyaga meditation? Sijui wengine nasikia wanafanya. Unakaa una meditate. Hakuna kitu kingine unafanya, unakaa. Meditation 21 days. Ndo sasa wa kuinitiate katika ulimwengu wao wa falak. Sasa ndio uanze kupewa ile majini kidogo kidogo, sasa uanze kutumia ile ya kusumbua tu watu. Si unajua mtu amekuchezea tu kidogo, unatumia hii jini la kukohoa. Anakohoa, anakohoa tu bila sababu yoyote. Na jini lingine unatumiwa la kukohoa. Unakohoa tu bila sababu yoyote. I am telling you from experience. Usione ugonjwa inakuja, ugonjwa haikuji. Hata daktari mzuri ya diabetes anauliza wewe kama babu yako alikuwa na diabetes na babu yako alikuwa diabetes, because he knows this thing is spiritual, it's not physical. Nikasomea sasa falak 2 years kila jioni kwa huyo almarhum amekufa sasa. Tunasoma masomo, tukimaliza mimi na rafiki yangu mkubwa anaitwa Nasser. Nasser amekufa. Amekufa sasa. Tumetrain na yeye, tunashikana mkono, tunajifundisha, tunaambiwa endeni chini ya mti fulani, unaenda chini ya mti fulani, unajifundisha kusikiza sauti ya majini. Unakaa tu pale, unasikia vile wanaongea. Si hata kwa Qur'an juzi tulisoma, wanaongeaga. Simuliona ama tusome tena. Unajifundisha vile ambavyo wanaongea, unawasikiza, unajifundisha lugha yao, vile ambavyo unaweza kufanya kazi na wao, na wao wanaanza kukupenda sasa. Wanaanza kukupenda, unakuwa wa faida katika maisha yao, unakuwa initiated. Nikamaliza sasa, nikaenda Beirut. Kwenda Beirut, Lebanon, kwenda kuchukua degree ya sheria. Lebanon, kama unataka uchawi mkubwa, enda Lebanon. Wachana na hii ya Nigeria, hakuna uchawi. Lebanon inakuwa advertised mpaka kwa TV. Unashikwa mkono hivi, mtu unasoma mkono yako yote hivi. Anaangalia hivi, anakusomea yote na hakuna kitu atamisa hata moja. Hakuna. Unajua saa ile wewe unalala, hapana jifundisha mambo ya Mungu. Iko watu wanajifundisha mambo ya shetani. Kaa Lebanon miaka yote. Lebanon ile iko hakuna majini, ni uchawi ndo mkubwa. Unajua kuna tofauti ya majini na uchawi. Uchawi ni watu kurogana. Hata Lebanon wewe hapana weza kuoa mpaka jina yako. Kama sasa bibi yangu anaitwa Najma. Najma, mimi naweza kukufanyia hiyo, lakini Mungu ameniokoa. Bibi yangu anaitwa Najma na mimi naitwa Adam. Unapeleka majina mbili, hisabu inafanywa. Utaambiwa nani atakufa kwanza, nani atabaki, kama mtapata mtoto, kama hamtapata mtoto. Tukafika hiyo level. Sasa hiyo ndo tuna graduate. Mimi nikaachia hapo. Kwa sababu gani? Siku moja katika television mimi naona Palestine, Israel wametandika Palestine.
Na walimu wetu kwa sababu ni Hamas walikuwa na uchungu, wakatuwekea TV, wakatuambia angalieni vile Waislamu wanauawa na Israel na vile wanauawa na Amerika, na nyinyi mnacheza hapa. Hiyo speech I will never forget. Na president kesho yake akatoa speech.